E bana, ni aje? Karibu tena kwenye Tupo Media kwa ajili ya kuhabarishana zile stori zote ambazo zina make headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jina langu naitwa Mix Miss, ukinicheki Instagram kama MixMiss_ na umetisha kinoma noma, lakini pia tunapatikana kupitia Instagram kama Tupo Media, YouTube hapa tunapatikana kwa jina la Tupo Media. Kama bado hujasubscribe, please fanya kubonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza hicho alama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote zinazoruka kupitia Tupo Media. Na moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona nishare na wewe sasa hivi ni habari ambayo ime make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye upande wa michezo. Kama umekuwa mfuatiliaji wa habari za michezo, na mimi tutakuwa tumekutana na sakata la mchezaji Kibu Dennis. Sasa baada ya juzi kuzua maswali mengi sana na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen kutaja orodha ya wachezaji 23 watakao wanaojiandaa kucheza mchezo wa kufuzu michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 kule nchini Qatar dhidi ya Benin, jina la mchezaji Kibu Dennis halikuonekana na maneno yakawa ni mengi sana. Kwa nini mchezaji huyu ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana kwa misimu miwili hapa nyuma kutojumuishwa kwenye kikosi cha wachezaji 23? Tunafahamu Kibu Dennis ni mchezaji kutoka klabu ya Mbeya City ambaye amesajiliwa na Simba, sasa ni mchezaji halali wa Simba, lakini kikubwa kilichozua maneno ni kutokuonekana kwenye kikosi cha timu ya taifa. Maneno yakawa ni mengi, watu wakawa wanauliza why Kibu Dennis hayupo kwenye kikosi cha wachezaji 23 kwa sababu fomu yake imekuwa ni nzuri sana. Sasa baada ya kuulizwa maswali mengi sana, kocha mkuu wa kikosi hicho Kim Poulsen alifunguka na kusema kwamba sababu ya kumwacha Kibu Dennis kwenye kikosi hicho ni utata wa uraia wake. Maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wakawa wanazusha kwamba Kibu Dennis sio raia wa halali wa Tanzania, wakawa wengine wanamhusisha na uraia wa nchi ya Msumbiji, lakini wengine wakawa wanamhusisha na uraia wa nchi ya Zambia. Sasa maneno yakawa ni mengi sana. Maneno hayakuishia kwa watu tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadhi ya watu mashuhuri pia walizungumza jambo hili, akiwemo aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe, ambaye yeye pia aliweza kuzungumza kupitia Twitter, alizungumzia kuhusiana na swala la Kibu Dennis na maneno yakawa ni mengi sana kuhusiana na uraia wa ujamaa. Lakini baada ya maneno na sitomfahamu kuwa nyingi, ndipo leo kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa Kim Poulsen amelirudisha jina la Kibu Dennis kwenye orodha ya wachezaji 23 wanaojiandaa na mchezo dhidi ya Benin wa kufuzu kombe la dunia 2022 kule nchini Qatar. Sasa kama ulikuwa bado hujanyaka habari hii, mimi nikaona nikusogezee. Una maoni gani vipi kuhusiana na hili swala la uraia tata? Hii ni kutokana na uwezo mkubwa wa mchezaji au ni kutokana na kutokuwa na vile vyanzo sahihi vya taarifa? Tunafahamu wachezaji wamekuwa ni watu wakubwa wa kubushi sana taarifa, wengine huwa wanaenda mbali kudanganya miaka, wengine mpaka kudanganya mahali walipozaliwa. Hii issue ya Kibu Dennis, wewe kwako umeisikiaje? Dondosha comment yako kupitia comment section hapo, afu unakuwa umetisha. Kama bado hujasubscribe, mfanye kusubscribe, na kama tayari umelike na comment, unakuwa umetisha. Instagram tunapatikana kama Tupo Media. Behind the MIC mimi naitwa Mix Mix. Next time is gonna be a good day. Big shout out kwako na big shout out kama producer anaitwa.